Karibu katika studio zetu za Radio Maisha.
Asante sana, asante sana kwa kunikaribisha hapa.
Ndio.
Ni mara yangu ya kwanza na nimefurahi kuwa hapa.
Karibu sana.
Asante.
FIDA Kenya kunasema namna gani?
Ningependa tu kujulisha wasikilizaji kwamba FIDA Kenya ni shirika la kutetea haki za wamama na watoto. Na ukiona mwenzangu anacheka akiniuliza, watu wakisikia jina FIDA wanakuwa na wasiwasi sana. Mi sielewi ni kwa nini, labda yeye aniambie.
So kwa sababu leo uko hapa, mtu yote kwanza, hususan wanaume, akisikia tu jina FIDA limetajwa kidogo huwa na uoga fulani, ama akisikia by the way unatafutwa na FIDA kidogo huwa na uoga fulani. Je, hivyo ndio mnataka ikue ama why do you think kwamba people fear FIDA, men fear FIDA like this?
Hai, sidhani kama hiyo ni ukweli. I think tu ni perception, sababu ukiona matatizo mengi ambayo wanawake hukuwa nayo yanatokana kwa wanaume.
Okay.
Sasa sababu sisi ni shirika tunatetea haki za kina mama, ukiona kesi ambazo zinakuja kwetu, for instance, pengine mwanaume amekataa kufanya majukumu lake la kulea watoto, ama mwanamke amechapwa, hizo zote ni sababu ya wanaume. Sasa tukikuja kuuliza mwanaume awajibike, sasa wanaume wanaona ni kama tunawachukia, lakini hiyo si kazi ambayo, si ati lengo letu hasa ni kudhulumu mwanaume. La, lengo letu tu ni kutaka familia ziishi vizuri. Kwanza hata tunakuanga na programs mingi sana kabla tupeleke kesi kotini, tunakuanga hata tumetafuta huyo mwanaume, tumewakalisha chini, tunafanyia kitu ambacho kinaitwa mediation, tuone kama wanaweza kaa chini wakasuluhisha maneno yao na wakakaa vizuri. Sababu pia sasa sisi pia FIDA tuko na mambo mingi ambayo tunafanya, hatuwezi taka tupeleke hizi kesi zote kotini sababu pia ni gharama, na unajua services zetu tunafanya free kama pro bono.
Okay.
Sasa tukipata kesi mingi ati tunapeleka kotini pia ni gharama kwetu, hatuwezi taka. Na sababu pia tuko na hiyo credibility na integrity issue, tuwezi taka pia tuonekane ya kwamba tunaharibu familia. Huwa tunajaribu sana kuleta hizi familia pamoja na kila mtu awajibike kwa mafaa ya jamii na pia watoto.
Okay, maybe katika hii safari yenu, maanake FIDA ni safari imeanzia mbali tu, jina FIDA likisikiwa hapa nchini Kenya.
Yes.
Maybe so far unaweza kuengage namna gani safari ya kutetea haki za mtoto wa kike, haki za mwanamke hapa nchini Kenya? Unaweza kusema maybe wewe kama head of research katika FIDA Kenya, tuko upande gani kwa hivi sasa?
Kwanza ningependa kujulisha wasikilizaji ya kwamba FIDA was started in the year 1985. That means mpaka saa hizi we are 37 years old. Najua wengi wetu tulikuwa tumezaliwa ama tulikuwa wachanga wakati FIDA ilianzishwa. Na FIDA is an acronym meaning Federation of Women Lawyers, but in Spanish. Sababu watu wengi wanasema mnasema FIDA na mkisema Federation of Women Lawyers hatuoni ambapo hiyo acronym inatokezea. It is Spanish. So it is a movement that started in Spain back then 1985, and it's an international organization. Sasa tunatetea haki za kibinadamu na mpaka saa hizi we have handled over 4 million beneficiaries, wamama na watoto ambao wamefaidika na hii huduma yetu. Na FIDA pia ningependa wasikilizaji waelewe it's a membership organization. We kukuwa member wa FIDA lazima ukuwe either lawyer ama advocate na uwe mwanamke.
Okay.
So we have a membership of around 1,400 lawyers, advocates and students who are doing law.
Okay.
Yes.
Okay, ukisema una join kitu, huwa una join kwa minajili fulani na benefits fulani. Kwa mfano, nikisema na join maybe kitu na join kama merry go round, nimejoin pale vile kubenefit na ile michango ambayo tunaitoa pale vile nipatiwe mimi nikajiendeleze maybe kimaendeleo.
Yes. Yes.
So ukisema ni membership katika FIDA Kenya pale vile, kujoin maybe benefits zake ni nini na huwa agenda kuu huwa ni nini pale ndani?
What I can say is like a philanthropy. Unajitolea kujoin hii ndio usaidie utetee haki za mwanamke ambaye hajiwezi. Sababu ukiona sana clientele wetu ni wanawake ambao hawajiwezi. Mwanamke mwenye ambaye ako chini, kiwango cha chini zaidi, Yani hajiwezi kimaisha.
Okay.
Sasa tunamsupport sababu hata apart from just as helping them legally, yani kuwasaidia na legal aid ya kupeleka maybe kesi kotini, tunawa empower.
Okay.
Ya tunawafundisha jinsi ambao wanaweza kujimudu kimaisha, sababu utapata mwanamke kama huyu anapitia hizi dhulma sababu anategemea mwanaume. Sasa unajua anasema hata mimi siwezi toka kwa boma yangu juu sasa nitajikimu kivipi? Sasa tunawapatia pia hayo mafundisho, we are empowering women. Na at the end of the day tunaangalia wale beneficiaries tumepata. Mwanamke alikuja ako na shida, saizi tumemfundisha biashara, tumempatia pia, tunapeana seed capital kwa biashara.
Okay.
Unapata after maybe 2 years mwanamke amekuja juu. Sasa kama wewe ni member wa FIDA, unasikia mzuri, umeweza saidia mwanamke, umesaidia jamii, umesaidia mtoto, amekuja na amejikweza kimaisha.
Okay. Nawe kuingia kuwa katika memba wa FIDA Kenya ni lazima ukuwe ni wakili.
Yes. Lazima ukuwe na wakili, lazima ukuwe na wakili.
Ukuwe ni wakili. Okay.
Yes.
Maybe tuambie some of the examples zile ambazo we mwenyewe maybe kama Naliaka unafurahia ukienda unasema, "By the way, huyu sisi tulimfundisha tukampatia seed capital na kwa hivi sasa ona pale alivyo."
Tuko nayo na ningependa sana sababu ya hiyo perception yenye community iko nayo juu ya FIDA, ningependa sana muingie katika mitandao ya kijamii ya FIDA, muingie katika website yetu, muweze kuona success stories, what we do, what success we've had in the period of 37 years. It's a lot. Yani ni kazi mingi sana. Kuna watu wamejitokeza waseme mi nimesaidiwa na FIDA, nilikuwa katika hii njia. Wenyewe wanasema, it's the stories that are saying themselves.
Okay.
Yes.
Alright, kitu chingine ambacho ni kuna watu wana feel kwamba pia kuna vile pia mtoto wa kiume hatetewi jamani. Mtoto wa kiume kidogo kuna vile pia ametelekezwa jamani. Maybe FIDA maybe mko na mipango pia, maanake ukija kuangalia pia katika kudhulumiwa pia maybe kudhulumiwa pia kingono pia mtoto wa kiume pia anadhulumiwa, mtoto wa kiume pia siku hizi anapigwa, unajua mtoto wa kiume pia siku hizi pia ametelekezwa kiasi, yani imekuwa gumzo sana kuhusiana maybe na mtoto wa kike, mtoto wa kike. Maybe mko na mipango yote kuhusiana na mtoto wa kiume?
Kwanza wacha tu niseme tu kimzaha.
Ehe.
Si kulikuwa na male sijui men something. Kulikuwa na shirika ya kutetea wanaume, sijui kilienda wapi. Sasa pengine you have to maybe kuipatia support, kuifanya iinuke, lakini that is just kimzaha. Ningependa also kujulisha wasikilizaji ya kwamba FIDA hatubagui. It's just that our strength is based on the woman, because ukiangalia mwanamke ama mtoto wa kike, naturally they're just vulnerable. Naturally they're just vulnerable biologically, society wise, etc. Sasa unaona mtoto, ndio maana yani tunaona tumsaidie vile, lakini si ati mtoto wa kiume akikuja kwetu hatutamsaidia. Pia ningependa kujulisha wasikilizaji pia cases ambazo tuna handle. We have sodomy cases ambazo zinahusu pia wanaume. We have kidnapping cases pia zinahusu wanaume. Yani cases zenye pia mwanaume akikuja kwetu hatuwezi mfukuza. Hata tuko na clients ambao ni wanaume wanakuja kusema bibi amenichapa, na tunawashughulikia.
Okay.
Sasa si ati mwanaume akikuja tutamfukuza, hapana.
Maybe hatujaona FIDA maybe ikikimbizana na kesi ya mwanaume vile ambayo inakimbizana na kesi ya mwanamke.
Sasa wacha nikwambie ni kwa nini shida iko wapi. Wanaume hawapendi kuonekana.
Okay.
Hata tukiwaita hizi mediations mingi hawakuji. So what has given us a breakthrough on these mediation cases ni virtual courts.
Okay.
Virtual courts whereby you don't have to appear physically. Sasa tunaita mwanaume tunamwambia, kuna hii kesi fulani na tunataka tuone kama tunaweza suluhisha. Alafu namwambia sasa, sababu pengine uko mbali, unaweza kubali tufanye hii virtually, yani kwa internet.
Okay.
Sasa unaona mwanaume atakuja, lakini atasema sitaki muone uso yangu. Sasa pia wanaume wenye wanakuja wanataka usaidizi za hizo kesi, ati mimi bora msiseme nilichapwa, watu watanicheka, nitarudi wapi?
Okay. Ndio.
Sasa hiyo ndio challenge yenye tuko nayo. Wanaume ndio tuko nao clients, lakini hawataki kuonekana. Hata it's very hard kupata mwanaume ametoa success story.
All right.
But kuna kitu moja, we have also male champions. FIDA, we support male champions. The men who have just come up to say we want to support the FIDA agenda. So they become friends of FIDA. Nimekwambia kwanza, FIDA ni membership.
Okay.
That means you have to be a woman, one.
Do you have members?
No men.
Do you have members, man?
No.
And I'm saying a member, you have to be a woman and an advocate. So there are no men who are members of FIDA.
Why?
But if you want to support the FIDA agenda, tutakuchukua ukuwe a friend. A friend of FIDA.
Of FIDA.
Sasa ukikuwa a friend of FIDA, wewe ni mwanaume, you can just champion our agenda anywhere.
Okay.
Anywhere. Just and also support financially.
But you cannot be a member.
You cannot be a member. You are just a friend.
Okay. Okay.
And also you can support through being a male champion. Sasa kama wewe pengine ukienda huko kwenyu sijui ni wapi useme mimi natetea wanawake, vitu kama hizo. Yani you just push the agenda. Alafu also to be able to break the patriarchal perception. Unajua saizi it's a men dominated society. Sasa hata kama uchaguzi vile tumekuwa na uchaguzi juzi, kama ni mwanaume anasimama ni sawa. Lakini kama ni mwanamke anasimama, ni bibi ya nani, sijui nini, vitu kama hizo.
Inakuwa ni shida. Okay. Mwanamke anaathirika na vile vile pia mwanaume anaathirika.
Ndio hiyo.
FIDA inashughulikia mwanamke na vile vile pia vile umesema kwamba kulikuwa na ile organization ya wanaume pia kujaribu kushughulikia mwanaume.
Ndio.
Maybe kuna vile maybe kuna collaboration yote kati ya FIDA na muungano wa wanaume kufanya kazi pamoja maybe.
Kwanza hatuwajui. Hatujui kama ni legal entity. Sisi huwasikia huku na huku, lakini wakikuja tunaweza fikiria vile tunaweza saidiana, lakini hawaja tu approach. So bado sisi bado tuko side yetu, tunatetea wanawake.
So according to unataka kusema kwamba we are not serious katika kuchampion swala zima la a boy child.
Maybe, but under our agenda also we champion the rights of, if we say children, it is both male and female, girls and boys, yes.
Okay. All right. Okay.
Yes.
Twende straight away katika ripoti ambapo jana ilizinduliwa jana katika hoteli ya Kempinski pale vile. Na hii ripoti hususan ilikuwa inazungumzia kuhusiana na Sexual Gender Based Violence Report 2022 General Election. Najua hapo tutachukua wakati mwingi kuizungumzia hii ripoti. Maybe hii unaizungumzia namna gani kuhusiana na hii ripoti? Ajenda ilikuwa ni vipi? Kabla ya elections na after elections mambo yalikuwa namna gani? Yani mngelipenda ni vitu gani ambavyo FIDA Kenya kwa hivi sasa wanapanga kuhakikisha maybe uchaguzi wa 2027 either mambo ambayo mliyapata katika ripoti yamemalizika ama yamepungua?
Ningependa kwanza tu kukupatia a brief background on where this came from. Sababu tu kuamka tu asubuhi tukasema tutengeneze hii ripoti. FIDA Kenya tulifanya gender audit report in 2017. In the previous general elections. Hapo tulitaka tu kujua wanawake wangapi wameweza kuchaguliwa katika hiyo last elections na ni kwa nini. Sasa tukapata numbers zilikuwa very low. Tukajiuliza ni kwa nini numbers zilikuwa very low. Tukakuja kugundua vitu mingi ambazo zilijitokeza, and one of it was sexual gender violence against women during elections.
Okay.
Sasa tukatengeneza some recommendations on how to go about it, na tukafikiria because now during the next elections, why should we be able, what can we do as FIDA kuhakikisha that we have more representation and cases of sexual gender based violence reduces. Sasa tukafikiria one platform ya kusaidia hawa ni kutengeneza Women Leadership Academy. Tukatafuta wamama ambao wanataka kujiingiza katika siasa, that is last year. Hii kitu pia tulifanya last year, we did a women conference. Tukaita wamama wote Kenya mzima, Nairobi Safari Park. Tukawaweka pamoja, tukawaambia mnataka nini na nini itawasaidia ili kuwaonyesha, yani kukua in the same level playing field na wanaume. Tuka launch pia a slogan inaitwa Vote Adada Campaign. Tukai launch na tukaitafutia license, that is our slogan, we have it. Hata ukiingilia kwa hii nini yetu iko, we also launched it, that is last year. Na tukajaribu kuwaweka katika academy. We had also an academy, tukachukua 340 women wanavie governorship, wanavie senator, wanavie all those ma MPs, MCAs, tukawaweka kwa academy tukiwafundisha, tukatafuta mentors kuwasaidiani pia watu wanasiasa wa mama ambao wamebobea kina Anne Waiguru, waambie yani challenges zenye ziko vile tunaweza saidiana kuzitatua.
Kuimprove the numbers.
To improve the numbers. So that is what we did from 2017 last year up to this general elections. It has been a journey.
Maybe kabla tuendelee kujua masuala mengi kuhusiana na hiyo campaign, kwanza ulisema kwamba mlitaka kujua ni kwa nini the numbers were low 2027 za kina mama, madada zetu ambao walichaguliwa katika viti mbalimbali vya uongozi, na maybe mulitaka kujua wale walichaguliwa ni kwa nini walichaguliwa katika sehemu mbalimbali.
Yes. Ni ukweli, sababu ndio nakwambia, even during this mentorship, this academy, we called mentors. Mentors ni wale ambao walichaguliwa kitambo, wakuje waongeleshe au wamama, waambie sisi tulifaulu kihivi.
Reasons ilikuwa ni gani? Maybe walisema walifaulu.
Wengine walisema ni women economic empowerment, walikuwa na hizo fedha ambazo wanawake wengi hawana. Wengine wakasema pia ni just being at the right place at the right position. Yeah, for instance, sasa kama mtu kama nasema tu for example governors ambao walikuwa kitambo, they already have that benefit.
E.g. kina Charity Ngilu, Meru, ndio.
Of course, hata hao wote walikuwa kwa akademi yetu, wakina Millie Odhiambo walikuwa katika akademi yetu, kina Esther Passaris walikuwa. Sasa they were just telling them the way the political environment is being done on how to play it. So walikuwa wanawapatia hizo skills is on how to maneuver in the political space. Yes.
Kuna vile maybe pia financial funding pia mlikuwa mnawapatia ama ni vipi?
Sasa financial funding, we're not giving them money like cash. What we are able to give them is like now a space like this one. Tunawaita tunawalipia radio coverage, wauze sera zao. That is one. Two, we are also giving them materials, tunaitanga IEC materials, informational electoral information material, as in kama t-shirts, kama flyers, we brand them. Tunawapatia leso, unajua mama anapenda leso, tunawatengeneza, tunawapatia, tunawaweka kwa billboards. Unaweza ona billboard maybe ya governor nani, ni sisi tulikuwa tunawasaidia, tunawasupport that way.
I think it's expensive affair kama FIDA Kenya.
It is expensive, na that's why sisi tunashinda tukishukuru sana wafadhili wetu, because you cannot do this without. Na pia wacha niambie watu, unajua FIDA si government institution. Watu wengi wanaonanga ni government institution, sababu unaweza pata kama kuna kitu, hey, serikali saidia, ama FIDA iko wapi, FIDA iko wapi, FIDA isaidie. You know, people think we are a government. We are not. We are being supported by donors.
Who are those donors gani wanaofanya?
Yeah, we have so many donors. We have donors, but I can just mention a few. We have the Embassy of Denmark. We have Diakonia. We have Ford Foundation. We have USAID. We have European Union. We have, among others, Embassy of Sweden. Yes, we have a lot of donors. They really support our work. Yes.
Tuende katika ripoti, bado tunazama katika hii ripoti ambapo kabla ya uchaguzi ripoti ilionyesha vitu gani, na baada ya uchaguzi pia ripoti ilionyesha vitu gani?
Yes. Okay, sasa sijui kama ungependa niseme numbers ama to just a general overview on how it was.
Ndio. No, we can go into the numbers.
Because first of all, ukiangalia number of cases, if you compare with the 2017 to this 2022 elections, they have skyrocketed. One, and the reason is because if you look at the platforms zenye hizi cases zilikuwa zinafanyika ni online. Unajua ukiangalia 2017 there was no much online use. Watu wengi wakwa technosavvy, unajua wakwa technosavvy.
Cyberbullying nini?
Sasa ungepata cases zinaripotiwa yenye mtu ameona tu mtu ameenda amechapwa, mtu ameraruliwa nguo, mtu vitu kama hizo. They used to be physical. That is why utaona numbers zimekuwa skyrocketed because of the online meetings. Lakini ukikuja kuangalia reporting because of physical assault, they have reduced. As in physical reporting has reduced, sababu huwezi pata watu wengi ati walikuwa wanaripoti hizo cases kwa yani wakienda kwa campaign nini nini, lakini online watu wanaongea chenye wanataka.
Kupigwa nini, kudhulumiwa kingono.
Alafu unajua it's so hard kushika mtu online hata amesema issues. So that is why mtu anaamka tu asubuhi anaona, oh, sipendi Bella, sipendi Bella. Sasa Bella hajaolewa, hana bwana, huyu hata haezi tushinda. You see, they just talk whatever they want. So during pre-election, because tulianza kufuatilia hii gender-based violence from the party preliminaries, that is from April to July 30th. Na ukiangalia counties ambazo zilikuwa zina record a lot of cases, County yenye ilikuwa na ilirecord most high case is Siaya County with 59 cases.
Hizo ni physical ama online?
Both.
Both, huh?
Both platforms. There's physical, there's online meetings, there's political campaigns, there's cultural events, mkienda kanisa, mkienda sokoni, vitu kama hizo. So 59 cases were recorded from Siaya County. Kisumu ikafuata na 40, Nairobi ikafuata na 40, Kericho ikafuata na 33, Marsabit na 33. That is during the pre-election period, that is from April to July 30th. Ukiangalia the counties that recorded the least ni Lamu 2 cases, Baringo 2 cases, Turkana 3, Wajir 3 na Nyeri 5. Yes. Na ukiangalia wakati wa uchaguzi, sana sana we majorly based on the election day. Election day tulireport 2 cases in Lamu County za sexual abuse. Busia County ilireport 2 cases of physical assault. Embu ikareport 1 case of cyberbullying. Nairobi ikareport 1 case of sexual abuse. Trans Nzoia ikareport 1 case of sexual harassment.
Hivi hizi kesi mkizipata ambao mmefanya research yenu zote hizo ambao mmezungumzia from Siaya to Lamu, Kiambu, Nairobi, zote ambao mmezungumzia.
Yes.
Okay, so mkizipata alafu FIDA Kenya huwa wanafanya namna gani?
Sasa wacha pia niku inform how this system worked, because of research you also need to justify the credibility of this information and data. FIDA Kenya ili employ 100 monitors. 100 monitors across the 47 counties of Kenya. Kila county ilikuwa na 2 monitors apart from hotspots. Unajua kuna hotspots like Nairobi, Mombasa, we had 3 or 4 monitors. Our monitors, they used to report on an online portal. We had an electronically portal that we installed and we built together with a situation room, whereby these cases, your control room ilikuwa inapata hiyo information. So kwa hiyo situation room pia kulikuwa na coordinators. We used to call them coordinators. Na pia kulikuwa na, what is it? A call center, whereby monitor akikuwa huko Kisumu amepata kesi, anaingiza direct to the portal. Mimi nikikuwa hapa kwa control room naona hiyo. Alafu if it's something that we need to respond to, tuko na partners on the ground. We partner with people like IPOA, National Police Service, IMLU, Ministry of Health. We had many people on the ground who could be able to take up and respond to these cases. And if it's something that needed to go to court, we have our own pro bono advocates. So tunawapatia hizo matters, wanashughulikia faster, faster. So the response was very, very timely.
So tutaona watu mshapeleka watu kotini tayari?
Tushapeleka, even like now we are having 28 matters in court under our watch that we are doing for electoral dispute resolution, all cases emanating from this sexual violence. And also pia ningependa tu kuwajulisha, apart from that, pia tulikuwa tunapeana psychosocial support. Sababu unaweza pata cases zingine zilikuwa so emotional. I can even give an example ya hizo cases za Nakuru za Confirm Gang, because it was politically related. So unajua those families are hurting. They need to be consoled. So we give them psychosocial support. We have a pool of counselors and mediators who are also FIDA sponsored who do that work.
Okay.
Yes.
Kwa hivi sasa ukija kuangalia pia kando na hii report na kadhalika, maanake FIDA ni shirika ambalo linashughulikia mwanamke na mtoto wa kike kudhulumiwa na vile vile pia. Je, mnashughulika pia na story nzima mimba za mapema?
Yes.
Maanake kwa hivi sasa ukija kuangalia mtihani ambao unafanyika, mtihani wa darasa la 8 na vile vile pia mtihani wa grade 6, unakuta kwamba Narok tu peke yake visa vya wanafunzi wale ni karibu 240 plus. Maybe na hiyo ni sehemu tu moja tu ambayo nimekupatia, lakini ukijaribu kuangalia story leo ni sehemu nyingi unakuta kwamba 100, kwengine 50 na kadhalika na kadhalika. So kama FIDA maybe mnafanya namna gani kuweza kumsaidia huyu mwanafunzi ama kuweza kusimamisha mimba za mapema katika sehemu mbalimbali hapa nchini Kenya, because instead of decreasing they are increasing.
Kwanza kabisa hii swala it's very very demoralizing and also demotivating, na jambo la kuhuzunisha sana, sababu katika hii society tukisikia hizo news kila siku, tunakaa chini tunajiuliza tunaelekea wapi. Na FIDA tuko pia na programs, tuko na programs mingi ambazo zina Zina touch on cases on sexual rights, reproductive health, sexual reproductive health rights. Na hapo ndo kuna issues about contraceptives, kuna issue about adolescent care, kuna issue about social skills and life skills ambazo tunafanya na watoto wa shule. Hizi programs tuko nazo, na pia tuko na mentors in the village and in the community who are doing that. Hata saizi tukiongea, we are marking the 16 days of activism on gender based violence. Hii ni campaign that is done internationally. Tukiongea hata saizi, hata mimi saizi natoka naelekea huko Narok, kuna program ya school girls about we are teaching them about sexual reproductive health rights na FGM, sababu huko kuna cases mingi za FGM. Sasa hapo tunazungumza na watoto, tunataka kujua kipi ambacho wanapitia na what efforts can we do as a community to reduce such cases. Yes.
According to, manake wewe unashughulika, wewe ndio head of research FIDA Kenya. Do you think kwamba we are winning war against gender violence na sexual violence hapa nchini Kenya na kadhalika? Do you think maybe from your level where you sit, are we winning the war ama the war bado maybe hivi bado visa hivi vinazidi kukithiri?
To be sincere, it is tough. It is tough. It is very tough because it needs a lot of multisectoral approach. FIDA peke yetu hatuwezi. That is why tunatafuta washikadau wengine watusaidie. Serikali itusaidie kama imeinstall hii kuna adolescent curriculum ilikuwa introduced in schools. Na hiyo curriculum inaongelea vitu kama hizi ambazo zitasaidia kucurb mimba za mapema. Sasa kama serikali imeintroduce hii, how is it being implemented? Does it have structures in place? Walimu wamesomea vile wanaweza saidia kuimplement hii in the curriculum. So those things are supposed to be nini looked into. Alafu pia ukiangalia patriarchy, bado kuna hiyo perception. Ukiangalia sasa kitu kama areas kama, for instance, I'm just giving an example, kama Narok, kama where penye girl child amedhulumiwa. Sasa unajua hata ukiambia mzazi asitairishe mtoto, sababu ukitairisha mtoto unamfungulia aolewe, sababu inakwanga ukishatairi ufanye nini? Uolewe. Na ukishaolewa hakuna haja uende shule. Sa hiyo tunaitanga intersectionality. Unapata a girl child ako very disadvantaged because of many many factors. Yes.
Do you want to blame maybe ungelipenda maybe kuelekeza kidole cha lawama maybe kwa watu fulani, idara fulani, kwa hivi vita vyenu nyinyi kama FIDA kumtetea mtoto wa kike na vile vile pia mwanamke kwa ujumla?
Siwezi elekeza lawama kwa exactly sijui nani nani. Kitu ambacho tunaomba ni washikadau, kila mtu akae katika nafasi yake na afanye kazi yake. Kama kazi yako ni kusaidia hapa, kama kazi yako ni polisi, simama hapo kwa polisi, you enforce your laws. Kama kazi yako ni kama for instance wewe ni mhudumu wa afya, fanya kazi yako kama mhudumu wa afya, usifuate ufanye kazi yako. Mi naona watu tunajua kazi zetu, lakini hatutaki kufanya, tumelegea. Lakini kila mtu akisimama akifanya kazi yake vile inatakikana, tutashinda hii vita.
Alright. Kuna stories zitatokea kwamba maybe katika sehemu mbalimbali kwamba visa vinatokea vinafichwa, hata vingine unakuta kwamba baba mwenyewe ndo anamdhulumu mtoto wake na visa vinafichwa, mjomba, nyanya na kadhalika na kadhalika.
Yes. Ukweli?
Maybe hilo utalizungumzia kuhusiana na mila mbalimbali hapa nchini Kenya. Je, kuna vile pia maybe zinazuia pia ajenda yenu kuhakikisha kwamba mnapigana hivi vita? Kitu chengine maybe mahakama unaiweka upande gani katika kupigana hivi vita?
Mahakama iko, hey, kwanza mahakama unaona vile tumekalia sawasawa wanawake, ama hujaona vile tumekalia?
Okay.
He? Ukiangalia Chief Justice, ukiangalia Vice, hey, inatusaidia sana sababu unajua tukipeleka maswala wanaelewa.
Hiyo inawasaidia?
It's easy for them to interpret and also to understand and comprehend what we are talking about. Our kina Chief Justice wote ni members wa FIDA. They are our members.
Okay.
Kina, they are our members. Au wote kina registrars, they are our members. So if we take them, we take for them any case concerning the gender agenda, it's easy for them to comprehend and also to assist.
Okay.
Yes.
Unafeel namna gani wakati kesi inaposikizwa inasikizwa hususan kesi kama kwa mfano kama ya Mugo, huyu fake doctor ambaye amepigwa 32 years 32 years pale ndani. Maybe wale watu ambao waliathirika kutokana na kudhulumiwa na udaktari, nyinyi kama FIDA maybe mwashughulikia kivipi? Then how do you feel ukisikia kesi imeanduliwa na mtu amefungwa, wewe kama mwanaharakati kuwa mbele kupigania na haki za mwanamke na mtoto wa kike?
First of all, sisi hufurahia sana tukiona success stories on that kind, and also such cases that we've mentioned kama Mugo. FIDA are interested parties. We also were interested parties in such cases. Sasa kwetu huwa tunasikia mzuri sababu tunaona haki at least imetendeka. Sababu pia ukiangalia hizi familia ambazo zimedhulumiwa, that's why nilikuwa nimekwambia hata before tuna offer hiyo psychosocial support ama counseling because wanapitia a lot. Alafu pia tunaongelesha because you also want to manage the expectations, sababu kesi haiwezi wekwa leo kesho ikafanyika.
Okay.
Tunawaambia inaweza chukua muda, so how do we manage while this case is being prosecuted?
Maybe Naliaka, kuna watu wanafeel kwamba FIDA mnaongeleaga tu mkiwa Nairobi tu, lakini hamko vijijini kule. Ndio maana unasikia kwamba kule vijijini maybe uingie Masamburu, Maturukana, uingie kijiji chetu kule, kuna mambo mengi yanatokea, lakini maybe FIDA wanaongea wakiwa Nairobi. Je, mko vijijini kule?
Sasa ningependa kuambia wasikilizaji tuko kabisa. Kwanza tuko na ofisi tatu, three regional centers. We have one in Nairobi, we have one in Kisumu, and we have one in Mombasa. The one in Mombasa covers the whole of coastal region and up to northeastern region. The one in Nairobi covers Nairobi, Eastern, Central, and parts of the Rift Valley. And the one in Kisumu covers Kisumu, Nyanza, Western Nyanza, and some parts of Rift Valley. Also, we are supporting 45 community-based organizations across the country. We pay them some stipends every month to do our work. So, hata kama uko huko Samburu, enda utafute inaitwa Samburu Forum. That is FIDA. Ukikuwa Pokot, tafuta Pokot Women Organization. That is FIDA. Ukikuwa Northeastern, tafuta Garissa Mediation Council. That is FIDA. We are everywhere. Alafu pia nilikuwa nimewambia tuko na watu kama Male Champions. We have Friends of FIDA everywhere. We have pro bono advocates everywhere. Sasa ukikuwa na kesi Pokot, usidhani utakosa kusaidiwa. Nipigie tu, piga tu simu. We have our toll free line. I think tapatia pia watu. Piga hiyo toll free line wherever you are. We will come there.
Okay.
Don't worry, we are everywhere.
All right.
Yes.
Tumalizie mazungumzo yetu kabisa kabisa, pia ukapatiana hiyo namba.
Yes. Yes.
Unamaliza namna gani leo?
Mi ningependa kuambia tu wasikilizaji ya kwamba FIDA wakati iliundwa 1985 ilikuwa na lengo moja na ni lengo la maana sana, kuinua, kutetea na kuinua mwanamke katika jamii. Na ukiinua mwanamke katika jamii pia umeinua mtoto. Ukiinua mtoto umeinua jamii. Sasa msikose kukuja kutusupport. Kwanza naomba sana from this meeting nataka tukuwe na members wengi. Mkuje mjisajili. Not members, mkuwe friends. Friends of FIDA. Msisikie hiyo jina mkadhani ati tuna ubaya na wanaume. Kwanza sisi tunapenda sana hawa wanaume sababu they are part of us, they are part of society. Mkuje mtusupport na kutusaidia. Alafu pia unasema nipeane namba?
Unaweza patiana namba FIDA.
Ama bado kuna kitu nataka niseme?
No, muda kidogo umetupatia kisogo.
Sawa. So we have our toll free line. You can report any case, any issues about GBV that you have, which is 0800 720 501. Wacha nirudie, 0800 720 501.
50.
That is a toll free line. It's free. We have officers online. Kila saa ukipiga hiyo simu utawapata na watakushughulikia.
Asante sana. Thank you very much.
Yes. Asante.
Na kila laheri katika safari yako, hakikisha kwamba tunamaliza hivi vita vya dhulma dhidi ya mwanamke hapa nchini Kenya.
Asante sana.